Today, let me be the devil's advocate. Wacha leo nitetee Ruto. Niulize, hii watu yote Ruto alipea kazi, mnangoja kukula huyu jamaa aishe kabisa ndio mtoke serikali mwende? And I'm asking that because you can see the frustration of President William Samoei Ruto the moment anaenda unpresidential, anaenda solo, anaanza mchongwano na wananchi wa kawaida. President Ruto is the president for all Kenyans. But nataka niulize, kwa sababu alipea watu kazi, watu ambao are politicians, akaweka mpaka kwa cabinet, wenye wangekuwa wanajibizana na watu wa opposition, nyinyi mko wapi? Kwa sababu I can tell you, these people, they want to eat Ruto, then early next year wote watoke waende wamwache hivyo. And I'm saying that because you people can remember Joho wakati wa Raila akiwa opposition. Joho ilikuwa inafika mahali anataka kupigana mpaka na Waititu, akisema mtu akiguza baba, mtu akiguza. Siku hizi Joho ako wapi? Mnasikiaga akiongea anything? Ako Instagram na vinyasa na shati za white. Are we together? All these people are politicians. Ruto aliweka huko. Hata hii broad based, kuna watu wanaitwa akina Aradwa. They used to talk bwana. Ungeguza Raila, but now they only talk where there is money. Hapo ndio wanaongea. But kudefend Ruto, hata akina Wanga, nobody can defend Ruto. Hata akina Gladys Wanga at broad based, nobody can defend Ruto. Akina Ichung'wah, my friend, when was the last time ulisikia Ichung'wah, the majority leader, akidefend Ruto? Hiyo watu yote, the only thing they are doing, kwanza hawa Mount Kenya wote, wote wa Mount Kenya wanaenda Ruto anawapea maharagwe, anawapea mahindi, sijui anawapea greda za kutengeneza barabara. Hata mliona Simba Arati wa Kisii akipewa hizo vitu. Simba Arati anaongeaga bwana, umesikia akidefend Ruto? But juzi mliona amejaza graders hizi za barabara Kisii, ati ni za kutengeneza barabara, na tunajua nani alimpatia, nani alimfacilitate. Huku Mount Kenya, angalia watu wote ambao wanasema tutam, kazi yao waenda wanachukua vitu kwa Ruto, mahindi, maharagwe, wanakuja nazo huku kwa watu wanawapatia. But defending Ruto, that's where they draw the line. Umesikia MP hata mmoja ama waziri hata mmoja amesimama akadefend Ruto about all the accusations, sijui masikio ni kubwa, sijui amekonda, amefanya ni? Umesikia hata mmoja? There is even none one. Yeah, I mean, you can feel the frustration of the president. Anaangalia watu wote anashangaa, kweli mnanipangia? Mnapanga kunikula, munikule, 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 alafu Kenyans wanasema tu mimi ndio naiba peke yangu na mimi pia tunaiba na nyinyi, kwa sababu naiba pia nawapatia, alafu early next year muende mniache kwa ngori peke yangu. You can feel the frustration of the president because haijawahi fika hapo that president inafika mahali yeye mwenyewe anajibiza. And I'll tell President Ruto, kuna blunder ulifanya ukijifanya mjanja. Kupanga sana ni kupangua. Kuna watu kwa hiyo group wenye ulipeleka nyumbani ati ndio uleta watu wa broad base na wengine wengine wanasiasa wastaarabu, kazi yao ni kukunywa coffee kwa mahoteli, they cannot defend you. Ukikuwa wewe serikali yako watu wameona ni ya wakora, bakisha watu wawili watatu wenye wanaweza kudefend. Hii watu ulienda kufuta akina Moses Kuria, hao ndio wangekuwa wanajibizana na hao watu. But wewe ukoona sasa, wacha uende utafute wastaarabu wale, ukichukua pesa utakuwa wanawapatia, wanaenda kugawa huko. Those people, not even one who can defend you against this opposition. Ukaenda ukafuta Gachagua, kama sasa ungekuwa una chapwa Gachagua, any word Gachagua can say it akikudefend. But what happened? Let me tell you, President Ruto, hii watu yote, as I have told you, be prepared going forward, you will be defending yourself. Nobody will defend you. Kazi yao watakukula then waende.